Bwana, ukatuhudumie siku ya leo Yesu Kristo, ukatuhudumie Bwana Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Roho ya daramasia rakatakasaka ya robo shakasia ya darapasata. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, naomba ukatukumbuke Bwana, ukatukumbuke Bwana mabwana, ukatukumbuke Mungu wazee, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Robo saka yanda rakasia rapapapapapappo robo saka yanda rakasaya rapapapapapappo rabasatakasaya yanda rakapasakaya.
Omba, omba.
Ukatukumbuke siku ya leo Bwana, ukatukumbuke siku ya leo Bwana, ukatukumbuke siku ya leo Mungu sana, kwa mamlaka jina la Yesu.
Omba, omba.
Ukatukumbuke siku ya leo Bwana, ukatukumbuke siku ya leo Bwana, ukatukumbuke siku ya leo Mungu sana, kwa mamlaka jina la Yesu.
Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Unakaa sasa, kaa mahali ulipo. Unaweza ukakaa mahali ulipo. Kaa kabisa mahali ulipo. Karibisha jirani yako, mwambie karibu kwenye ibada.
Karibu kwenye ibada.
Mwambie tena karibu kwenye ibada.
Karibu kwenye ibada.
Anasemaje?
Nasema asante.
Karibisha na mwingine, mwambie karibu kwenye ibada.
Ibada.
Anasemaje na mwingine? Hebu nisikie kwa sauti, anasemaje?
Asante.
Amenyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu amenipa kibali cha kusimama tena mahali hapa. Namshukuru Mungu sana. Na napenda ni kusema kuwa Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Kesho mama atakuwa safarini, watakuwa wataelekea kwenye huduma. Nafikiri tuombe kwa ajili yao kabla sijaendelea na neno, kwa sababu leo sikusudii kumaliza muda mrefu. Mama unaweza ukapita tu hapa, alafu wale wengine utanyosha mkono, simama juu, alafu utanyosha mkono kuelekea madhabahuni. Njoni wote mnaoenda safarini. Mtanyosha mikono yenu kuelekea madhabahuni. Tamka neno la baraka kwa ajili yao, tamka ulinzi, tamka neema ya Mungu ikawe juu yao. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya watumishi wako hapa, ambapo Mungu umesema kwenye neno lako mavuno mengi, watendakazi ni wachache. Lakini ukasema Mungu, tumuombe Bwana wa mavuno apeleke wavunaji shambani.
Rene Messi, Rene Mesuba, Reno Muskrababazara Shanda, Rene Mesika Ramahazo Barada, Rene Musa Barada Mazubarakaya, Redizo Zarene Mizukarabaya, Rubu Shanda Rabagazaraba Konsa, Armande Arimaya Adonosa Baladonai Konsa Baladeja Azovele Magada Elai Konsa Balamande Alaba Santa Rababazo Ribashata Labagadash Ramazo Barabashanta
Baba, angalia watumishi wako wanaelekea kwenye huduma, nami ninasimama kama kuhani katika madhabahu hii, kama nabii katika madhabahu hii, ninatamka baraka juu yao, watangulie Jehova, waepushe na ajali kwa mamlaka jina la Yesu. Ninatamka ulinzi wa Roho Mtakatifu. Baba, ukawape umoja wa rohoni, wakanie mamoja wanapofanya huduma, kusiwe na changamoto ya namna yoyote. Ninatamka neema na kibali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nenda kawatumie Jehova. La balana sokatabalada shekete rigada ndea pahara, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kule wanakokwenda Mungu wakauone mkono wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Rabako
Ninatamka neema na kibali kwa damu ya Yesu. Baba, nenda kawape umoja wanapofanya kazi yako. Mungu kawape kibali kwa jina la Yesu Kristo. Kukawa na upako mbichi umiminike juu yao kwa jina la Yesu Kristo.
Robo Barida Rabo Shanda Rabakonsa Labagara
Wanapofika katika wilaya Itigi, wakupeleke wewe Jehova.
Raba Janta Rabagazbara Ram Shanda Rabakora Bajakara
Maneno lako na kuhubiri kwako sio tu kwa maneno ya akili ya kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za roho na za nguvu.
Hadalabakora Karabagazoba Rabashanda Ramahazobarada Milo Zarabaya Meliza Alabakonsa Rabakora Bajanta Ramshakata
Baba, nguvu za Mungu zikaambatane pamoja nao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Safari yao hii ikafunikwa na uweza wa damu ya Yesu. Baba, pale ambapo kuna udhaifu wa kibinadamu, ninaukataa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Zanta Lada Lakasu Balamanda Telabakora Bazanta Rabagazobaraba Zabalamande
I speak anointing, I speak power, I speak grace. Lagadosa makarate, redayamanda sonama seketeria, ragada sekete mandara bashakata.
Lida
Baba, ninakamata miungu yote ya Itigi, ninaitiisha chini ya miguu yao kwa mamlaka ya jina la uweza la Yesu.
Ari Labagazoba Rama
Ninakamata miungu yote ya Singida, naitiisha chini yao kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Zanta Bagade Alikonsa mande Rabakonso Balada Jepalamusha Palaba Hazakate Konsu Balada Azakalaba Ropa Tamakasende
Mbingu zijue, kuzimu isikie ya kuwa kazi itafanyika Itigi kijayo, na kuzimu haina namna ya kufanya chochote. Neema ya Mungu ikawe juu yao. The grace of the Lord.
Mandela
Rakadesa mandela vagadoshia lekada mazeli pahada.
Yando Alakonsa Aribajanta Rabakura Bazanta Bagara Bagadesh Ele Azabara
Mami, shikaneni mkono. Shikaneni mkono mama. Ebesho bara eana seleda bayade sadabaladaya rekosa parada kadekataba renaze na mandela kokosha yekiza balana mazondora bosia kapaya.
Arama
Kwa jina la Yesu, mkawatoe watu mashimoni kwa mamlaka ya jina la Yesu, mkawafungue waliofungwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Alaba
Mungu akawatumie kwa miujiza, kwa miujiza, kwa ishara, kwa ajabu. In the mighty name of Jesus, I speak grace. Baba, macho ya roho yakawe wazi daima katika Wiki hii, wiki ya kinabii, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yekare Yekireme.
Macho ya rohoni yakawe wazi daima.
Yamena. Yamana duribikisapena.
Kaleva azonda balakatish rakatese ezandara wakotaya rakazana mashetera sheriba andea pahaza.
Yakademele kurena. Yamaya, yamaya, yamaya kiramanda you.
In the mighty name of Jesus.
Yubela na yurikisane moneka.
In Jesus' name.
Yubela kasebo. Yekebia maya kasena na yurikimaya galeseke.
Thank you, Jesus.
Yama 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 yurubela.
Anaweza Bwana wa mabwana, anaweza,
Yekisame yamana. Yebisa yekimanda. Yekima yekima.
anaweza Bwana wa mabwana, anaweza.
Yama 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 yikibana
Kaifungulie volume pale.
Ni mshindi Bwana wa mabwana, ni mshindi,
Kwenye hiyo nani? Kwenye receiver. Kwanza.
ni mshindi Bwana wa mabwana, ni mshindi.
Oh, thank you, Jesus. Oh,
Mungu atangulie kwa jina la Yesu.
yes. Oh,
Na huyu mama kwa sababu anaondoka kwa familia yake, hii utakwenda kuiacha nyumbani, unaweza kanunua tamboga.
hey, Baba, usijali. Usijali baba.
Hapana,
Usijali baba, hata yeye mwenyewe atanilaumu. Usijali baba. Usijali baba, hini kona.
hapana, hii ni kama sadaka yetu.
Imisiki mandalekise. Yefasa imuniki. Yefasa ketumuna ya baidi. Ni malaga saji. Yesu we. Yesu we, nisema nini kwako baba? Never give us a chance,
Mnaeza mkakaa pale mlipo sasa.
Oh, sikimanda ya boseke. Sikiribisa. Oh, shakabaya na yukele. Oh, sipanana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, yepokorobosi. Oh, ibisikiribo.
Kwenye kila kitu ambacho unataka Mungu atende,
Oh, ya.
maombi, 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 maombi,
Amen.
maombi, maombi, maombi.
Amen.
Natamani ujumbe wangu uwe mfupi sana. Kitu ambacho huwa kinakuja kuwafanya watu wakate tamaa kwenye utumishi ni pale ambapo unaanza kuangalia kwamba upate connection na watu. Uking'ang'ania connection na watu, hizo connection zinaweza zikavunjika. Maombi, pata connection na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ukipata connection na Roho Mtakatifu, watu watakuja wenyewe, kwa sababu maombi, mtumishi anayeomba, nabii anayeomba, mchungaji anayeomba, mwinjilisti anayeomba, huwa anakuwa na neema ya Mungu, na anapokuwa na neema ya Mungu anakuwa na kitu cha ziada. Kile kitu cha ziada ndo watu huwa wanakuja kukiangalia. Hawaji kuangalia stori zako, wanakuja kukiangalia kile kitu cha ziada ulicho nacho. Maombi yanaweza akabomoa ngome, maombi yanaweza kaharibu kuta, maombi yanaweza akafanya uchumi ambao umeharibika kabisa ukaanza kukaa sawa. Unapoona jambo lolote haliendi, wewe omba kila siku. Omba asubuhi, omba mchana, omba jioni, amka na usiku uombe. Maleso katabalada. Sielewa kama hawa watu wananielewa jamani.
Amen.
Nakuelewa baba.
Jamani, wengine wanataka kufanya huduma, unataka kwenda kuombea watu, unataka kufanya nini? Hapo hakuna uzoefu kwenye huduma. Ukileta uzoefu, vita ya huduma inaweza ikakufanya kitu ambacho hujawahi kukisikia mtu mwingine amefanyiwa. Mimi nimeona kwa macho yangu mashetani unayaona kwa macho limekuja. Yaani mashetani yanatoka ulimwengu wa roho yanahamia mwilini. Mwenzangu tuko nao kwenye huduma anapigwa kibao mpaka anaruka kama kule, na lijitu limeshiba na limetukuta tumelala. Sisi tumelala kanisani ili tuombe, tukapiga usingizi. Na Biblia inasema usipende usingizi usije ukawa maskini. Haleluya.
Amen.
Maombi. Nini? Nasema tena nini?
Maombi.
Maombi, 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 maombi. Moja nakumbuka tuko na rafiki yangu, tumeenda kwenye huduma, tunafanya kazi ya Mungu, tunafanya kazi ya Mungu, lakini tunalala usiku kucha. Akaniamsha, tumelala kanisani, tumeenda kanisani ili tukalale huko ili tuombe, alafu tumepiga usingizi. Akaniamsha, nisindikize, nataka nikajisaidie, saa 8 za usiku. Ghafla naliona jamaa, kwanza nilikuwa naota ndoto kwamba kuna dude linakuja linataka limchukue limpeleke chooni. Ile bado naota ndoto namna hiyo, ananiamsha kweli. Ananiamsha, naliona jamaa limekuja liko mbele yake, linataka limshike. Sasa likawa likitaka kumshika, anawaka moto mdogo, linamwachia, likitaka kumshika linamwachia. Baadaye nikasema huu ni ujinga, nikapiga kofi, aliruka yani kutoka hapa mita karibu 20, akarushwa mbali mno, akanyamaza kimya kama mtu aliyekufa. Alafu ni usiku wa giza na alikuwa amewasha taa, akapitishwa, hata anapita hapo miguu yake kapitia taa, kwa hiyo kukawa giza. Kwa mimi nikawa nimesimama, lakini tuko na lilo dude ambalo limempiga. Kumbuka kuna mimi napenda maombi. Kwa hiyo pale nikaanza kuomba sasa. Baada ya kuomba ndo nikatafuta nikawasha taa nakemea. Nikaanza kumuita haitiki. Ikabidi niombe mpaka kaitika. Sikilizeni niwaambie. Tuna vita na shetani. Na hii vita hatushindi kwa connection, tunashinda kwa maombi.
Amen.
Maombi.
Amina.
Maombi asubuhi, maombi mchana, maombi jioni, maombi na usiku.
Amen.
Maneno haya uyakumbuke siku zote.
Amina.
Kuna nyakati zinakuja hatutakuwa pamoja namna hii. Sasa tusipokuwa pamoja, wewe kumbuka kwamba yule jamaa aliniambia kuomba. Kuna vitu haviendi, omba. Kuna wengine wanataka sasa kuingia kwenye ndoa. Ndoa ya mtumishi wa Mungu huwa ina vita kuliko ndoa za watu wengine. Kwa nini watu huwa wanaiona inaendelea? Inaombewa kuliko wanavyofikiria. Msipoomba, yani mnaachana, yani hata miaka miwili haitapita. Shetani anaweza akawachezea mchezo ambao hamjawahi kuona katika maisha yenu. Wale wanataka kuingia kwenye ndoa, wengine wanataka sasa, utakapoingia kwenye ndoa unapata na mtoto kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu, kwa sababu nyumba ya mtumishi wa Mungu ni uwanja wa vita. Ni sasa na wewe unataka kulelea watoto kwenye uwanja wa vita, mabomu yanapita kila mahali, alafu tegemea amani kwenye uwanja wa vita. Sikilizeni niwaambie, ndio maana naona watoto wengi watumishi wanaharibikiwa. Sio kwamba hao watoto wanaharibikiwa kwa sababu hawafundishwi. No, mafundisho, kuna kipindi mafundisho hayafanyi kazi. Kuna mazingira yanahitaji maombi mengi. Just pray, wewe omba tu. Mambo hayabadiliki, omba. Omba asubuhi, omba mchana, omba jioni. Na kwa wale ambao wanataka kufanya kazi ya Mungu, usije ukazoea madhabahu. Unaingia madhabahu hujaomba angalau hata saa moja. Pata muda wa kunena kwa lugha hata masaa 3 kwa kuandaa ibada. Iwe ibada ya Jumatano, iwe ibada ya katikati ya wiki, iwe ibada ya Jumapili, andaa muda mrefu. Nena kwa lugha, omba. Wewe ukilishi ulishi wa maombi utafika mbali. Lakini ukitafuta connection kwamba nataka niwe na connection na watu, sikiliza, wanaweza kukuacha siku moja wote. Unaweza kuwa na connection na watu wengi zaidi ya 100, likasema neno moja tu kwamba unajua anajisikia sana siku hizi. Hii ni kweli, ni kweli. Unawakuta kwenye grupu lako mwenyewe wanakujadili. Ukiwakuta kwenye grupu lako wanakujadili, kwani utachangia? Huwezi kuchangia kwenye mazingira kama haya.
Utanyamaza, halafu wanachukua maamuzi, unaona watu wana left tu. Ti, ti. Au wengine wanakuwemo, ukisema Bwana Yesu asifiwe, hawaongei chochote. Ukiweka mafundisho hawaongei chochote. Yaani hawajulikani kama wao ni nyeupe au ni nyeusi, hawajulikani kama wako upande wako au hawako upande wako. Wewe uwe na mtaji wa maombi.
Amen.
Yaani katika vitu ambavyo usikose maombi. Sikiliza nikwambie, hakuna mtu anayeomba aliyewahi kuzuiwa. Watakuzuia kwa muda, lakini utatokezea kama shujaa.
Amen.
My God, my God.
Amen.
Sikiliza, kwa mfano mtu mmoja, mimi natamani zingerudi zile siku nikiwa kijana. Kuna kipindi nilikuwa unatoka mlima huu na hamia mlima huu, na hamia mlima huu. Sasa hivi tuna majukumu, natamani zingerudi zile siku. Ninyi mnakuwa busy sana na huduma. Jana, sikilizeni niwaambie, kwenye muda wako wa maombi, ile kwenda kusimama madhabahuni au kwenda kufundisha iwe moja ya tatu ya maombi uliyoomba. Ukifanya hivyo, kwanza kile unachokwenda kukizungumza kinakuwa na matokeo. Kwa mfano, akapatikana mtu ambaye yuko pamoja na watu siku zote, anafundisha, anakaa nao, anawashauri, anawaombea siku zote. Alafu mwingine akajifungia mahali siku 14 ananena kwa lugha masaa 10 kila siku. Atakapotoka huyu kule jikoni, akija kufanya kipindi kimoja, anasahaulika huyu aliyekuwa nao siku zote. Sikiza niwaambie, maombi yanaweza kufanya kitu ambacho hujawahi kukiona. Mnajiandaa kwenda kufungua huduma, wewe omba. Omba. Yaani, alafu ukiwa na mzigo mzito wa maombi na Mungu huwa huongeza. Unaweza kuwa unaombea hiki, unaletewa kingine, unaletewa kingine, unaletewa kingine, na baada ukiomba sana, maono huwa yanaanza, Mungu anaanza kusema na wewe kwenye hilo jambo unaloliombea. Just pray, omba. Sikizeni niwaambie, vita ya kiroho niliyoipitia baada ya kuingia kwenye ndoa, nisingekuwepo, tusingekuwepo. Wangekuwa walishazika. Tena sio vita ya kiroho, vita ya kiroho na vita ya kimwili. Mara mnatafutwa na majambazi, wamelipwa pesa na watu waliowalipa mnawajua ni watumishi wa Mungu. Halafu hivi ukitafuta nyumba ya mchungaji kweli unaweza ukaikosa kwenye mtaa? Si inajulikana tu. Kwenye mazingira hayo, nini kinakufanya ushinde? Ni maombi. Ukitaka uwe mtumishi wa Mungu halafu upitwa na wakati, uwe mtumishi wa Mungu usiyesoma neno na kuomba, unapitwa na wakati ndani ya muda mfupi sana. Leba sota makarada gatokotai jeneme sota mandela tosha ikapai heripa sotabaya rinamande ya sotaba. Kuna mhubiri mmoja wa Marekani anaitwa Billy Graham. Wakati wakiwa kwenye chuo cha Biblia wakapelekwa Uingereza kwenda kufanya utalii wa kidini. Wakafikishwa mpaka kwenye nyumba alimokuwa anakaa mtu mmoja anaitwa John Wesley, ambaye yeye John Wesley na Charles Wesley walianzisha kanisa la Methodist. Unajua wakati wanaanzisha hilo kanisa la Methodist, sio kwamba eti walihubiria tu watu wakakubalika kwenye jamii mambo yakawa sawa. No! Kipindi hicho kwa nchi ya Uingereza kuleta imani ya wokovu haikuwa ni kitu cha kawaida. Kikafika kipindi serikali ikatangaza, Malkia alitangaza kwamba mtu yeyote atakayemuua John na Charles Wesley hana makosa na serikali, atakuwa ameisaidia serikali. Unaonaje ukiwa kwenye nchi alafu rais wa nchi atangaze jambo la namna hiyo? Unafikiri unaweza ukaishi masaa 24 baadaye? Lakini mara nyingi Wakati anafika wanapelekwa sasa. Kipindi hicho Billy Graham akiwa mdogo kijana anajifunza neno la Mungu. Mwalimu wao wa theolojia akaanza kuwasimulia, anawaonesha chumba cha John Wesley na kitanda chake alichokuwa analala kipo cha chuma kimetunzwa kama historia pale pembeni ya kitanda, kwa sababu maanake kitanda kile alikuwa anakitumia kama sehemu ya kuegama wakati anaomba. Pembeni ya kitanda magoti yake, kwa sababu alikuwa anaomba kila siku, yameacha alama, ni mashimo kabisa kwenye sakafu. Sio kwamba kwamba alipachimba, hapana. Maanake anaomba kila siku, anapiga magoti, anaomba kila siku mpaka pakaweka alama mashimo. Sasa akaanza kuulizwa, ina maana kumbe siri ni hii. Wakati wanataka kutoka, wamekaa kwenye gari, wakamtafuta Billy Graham, haonekani. Ikabidi mpaka warudi, wanakuja kumkuta mwalimu, anakuja kumkuta na yeye ameweka magoti pale pale alipokuwa anaweka mzee wa watu Charles Wesley, anaomba, anabubujika tena, yuko rohoni, analia bano. Sikiliza, Billy Graham amekuja akahubiri Injili, manake alichukua msingi huo wa maombi. Wakati wanakuja kupiga tathmini ya huduma yake ya miaka 60, watu walioandikishwa kwenye madaftari watu milioni 100 wameokoka. Hawa milioni 100 huwezi kuwafikia kwa connection. Hakuna connection inaweza kukupeleka kwa watu milioni 100 wakaelewa unachokizungumza. Maanake alijifunza force ya maombi. John Wesley baada ya kuomba muda mrefu namna hiyo, huyu ndio ameandika hata mambo mengi ambayo wanayasoma vyuoni. Asilimia karibu 60 aliandika hivyo vitabu yeye. Maanake anaomba, anapata ufunuo, anaomba, anaomba. Kumbuka wako kwenye vita ya kimwili na ya kiroho, hawana mtu wa kuwasaidia. Sikilizeni niwaambie, kuna mazingira ambayo huwa yanafika watu unaowajua hawawezi kukusaidia. Kuna kipindi nakumbuka niko natafutwa, maisha yetu yako hatarini, tunatafutwa, watu wanataka kutuua. Baadaye kuna bishop mmoja akanifuata akaniambia, sasa sisi hapa tuna namba, kwa sababu tuna umoja wetu, tuna namba za nani, za maafisa usalama. Wakifika pale kwako wakianza kubomoa mlango utawapigia. Kwenye nyumba ninayoishi, niliyokuwa naishi, mlango ule wakipiga teke moja tu alishaingia. Huo muda wa kupiga hiyo simu utautoa wapi? Nikasema huu ni mtego. Ili niamini hii simu nisimuombe Mungu, nikaitupa na hiyo namba. Nikasema kama Mungu asipoilinda nyumba, anayeilinda anakesha bure. Mungu akiamua kwamba hawa watu waniue, hata kama nikienda nikajificha wapi wataniua. Lakini kama Mungu hajaamua, acha niombe kinyume nao. Sikiliza, maombi yaliwateketeza wale watu, yaliwapepe. I say mpaka
Amen.
kikafika kipindi mpaka watu wakawa wanasema huyo mchungaji sijui atakuwa ni mchawi. Sikilizeni waambie, maombi yana uwezo wa kufanya jambo ambalo hata kwa akili za kawaida huwezi kulifikiria kama linawezekana.
Amen.
Wewe omba tu. Jamani, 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 natamani mtu ajue kuomba.
Amen.
Lekarabashekete marande sotia kabai. Waraka wa Yakobo sura ya 5 nitasoma kuanzia mstari wa 16 na 17. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba bidii. Kumbe maombi yanahitaji bidii. Mambo ya kiroho yoyote yanahitaji bidii, kwa sababu ulimwengu wa roho unavyofanya kazi ni tofauti na ulimwengu wa mwili. Eliya Alikuwa mwanadamu kama sisi, mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Kwenye jambo naloliombea, liombee mpaka litoe matunda. Mwaka 2014 nikiwa Mwanza, kipindi hicho Mungu ameniambia, acha hili kanisa unalolichunga, nenda kafungue huduma. Nilivyotaka kwenda kufungua huduma, kwa sababu nilikuwa na connection na watu wengi, wale watu kumbe nilikuwa na connection nao kwa sababu nasali dini yao. Nilivyotaka kwenda kufungua huduma, connection zote zikafa, nikabaki peke yangu. Nilivyobaki peke yangu, nakumbuka niliwahi kwenda mlimani, nikaandika maombi 14, nikaomba, nikakaa kule muda mrefu. Baadaye nikashuka mlimani, nikaenda tena maombi ya siku 80, ninaombea yale maombi 14. Nikatoka siku 80 nikaenda maombi ya siku 21, naombea hayo maombi 14. Baadaye nikaweka maombi ya miaka 4 nikiombea hayo maombi 14. Maombi ya kufunga, afu tunaomba kila siku. Ndani ya zile siku 80, baada ya kutoka mlimani, ndani ya zile siku 80 mahitaji 6 yakajibiwa yote. Ambayo mimi nilikuwa naona yani ni kama hayawezekani. Sina connection, nataka connection na Roho Mtakatifu. Kuja kufika mwaka uliofuata, nilipokuja kuliangalia lile daftari, yamebaki mahitaji mawili, na yale mawili Mungu amezungumza sana. Basi ikabidi tuongeze tena kwenye listi mahitaji mengine.
Amina.
Sikiliza, mimi nakupa kazi hii. Kama huwa unawasikia wahubiri, kawe mahitaji yanayokusumbua, yaandike yote, hata kama ni 20. Halafu anza kuombea moja moja kila siku. Omba mpaka maneno yaishe, mpaka usinzie. Utakapoomba mpaka maneno yaishe, mpaka usingizi ukupitie, ule usingizi kuna vitu utaviona. Maombi ni kitu cha ajabu sana. Na baada ya muda yale mambo ambayo ulikuwa unayaona hayawezekani, utayaona menyewe yalishawezekana. Menyewe yalishawezekana. Mwaka 2014 kipindi hicho sijui nafanya nini, nataka kuoa lakini sijui hata mahali natoka wapi. Naomba hitaji la kwanza, Mungu unipe mke, alafu nilie na mahali. Kwa sababu kipindi hicho Mungu alishatoa kwenye kazi zangu kwa muda mrefu. Nimetolewa kwenye kazi nilizokuwa nazifanya. Nafanya kazi ya Mungu lakini kazi ya Mungu haiendi. Hitaji jingine, Bwana, nitakapokuwa na familia uitunze hiyo familia. Kwa sababu nilijaribu kipindi hicho, nikajaribu sasa nikajaribu nikaanza kuishi peke yangu. Unaishi peke yako unapungukiwa, unajiuliza sasa nitakapokuwa na familia itakuwaje? Kwa sababu nikishakuwa na familia tunakuwa wengi. Unaishi peke yako afu mambo hayaendi. Sasa nikala tena nasema hivi, labda nitumie vyeti vyangu nikaajiriwe. Ukiweza tu kuvigusa vile vyeti, Mungu anakuambia achana na hivyo vyeti. Nishakwambia endelea kuomba. Sasa Bwana ananizuia na hivi vyeti, itakuwaje sasa? Sasa itakavyokuwa huduma baadaye, siku moja nikiwa nimekaa nimetulia, niko nimewaza usiku kucha sijalala. Yaani wazo langu nawaza hivi, sasa nitakapokuja kuwa na familia itakuwaje kama mimi peke yangu hapa sasa hivi hata uhakika wa kula sina. Usiku huo nikasikia sauti inaniambia, mtaendelea mpaka lini kutokumwamini Mungu? Nikaulizwa, Mungu aliyewatunza wana wa Israeli wakakaa jangwani muda wa siku 40 hawajapungukiwa chakula, Na mavazi hayajapungua, anashindwa kutunza familia zenu? Tena naulizwa kwa hasira, nikaambiwa haya, soma Isaya 60 yote uitumie kwenye maombi yako. Unaona malaika wa Bwana anavyoleta jibu, anakuletea jambo la kuomba, kwa sababu Mungu ameweka kanuni: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Yesu alivyokuwa hapa duniani akawa anaonesha mfano, anahubiri mkutano wa watu maelfu. Kama mtu mwingine akimaliza hapo sasa, inabidi uongee na wale watu wenye pesa pesa pale, ili kusudi uwaelekeze maelezo mazuri. Sasa yeye anawatawanisha watu ili aende kwenye maombi. Manake katikati ya mahubiri anagundua kwamba nahitaji kuomba, lakini huyu ni Mungu anatuonesha mfano ambao inatakiwa kuwa. Unatawanisha watu wengi, kwa sababu kwenye watu wengi si utapata na connection. Kwenye watu wengi si utapata na connection, utachukua na namba za simu. Yeye anawatawanisha watu na wanafunzi wake anawatoa hapo, maanake wanafunzi wanajua hawa wakiendelea kukaa hapo wataendelea kuombea watu. Huu ni muda wa kuomba. Anautoanisha mkutano, alafu anaondoka anaelekea mlimani, akisha usiku kucha anaomba. Sasa anaomba nini wakati yeye ni Mungu? Kuna kanuni kwenye ulimwengu wa roho, usipoomba mambo hayaendi, na yanaweza yasiende kabisa. Sikiliza, mtu anayeomba mpe muda. Baada ya muda, huyu mtu nyota yake itang'aa tu.
Amen.
Mtu anayeomba ni sawasawa na moto, moto mkubwa unaolipuka umefunikwa na kitambaa. Baada ya muda hicho kitambaa mtakionea hewani kinaungua. Sikiliza, maombi yanavunja ngome. Hakuna kitu kinachoshindikana kwenye maombi. Wewe sasa hivi familia yako haina amani, omba asubuhi, omba mchana, omba jioni, omba na usiku. Kuna mambo mengine kwa watumishi wa Mungu, Mungu huwa hayaondoi mapema ili wewe akufundishe kuomba.
Amina.
Unamwambia Mungu, mimi nakutumikia, alafu wewe utashughulika na haya, mimi haya sihangaiki nayo. Alafu ukiingia kwenye maombi unalitaja, unamwambia nakukumbusha tena Mungu, maana neno lako linasema unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Amen.
Unamwambia Mungu nakukumbusha tena swala la familia yangu katika jina la Yesu. Unaendelea kuomba, omba muda mrefu, acha yale maombi ya haraka haraka. Unaomba haraka, unaenda wapi? Usiku amka uombe. Kuna kipindi mwaka 2013 tukapata connection na watu wengi, yaani unakuwa unafurahia tu namba za watu wapigia, wanaweka masalio hapo, wanaweka mafungu ya 10, wanaweka yaani pesa nyingi. Anasema sasa huduma ndo hii sasa. Mnaenda kwenye, mnakwenda mnahudumu, watu wanatoa sadaka za shukrani milioni 1, 500,000, ngapi, yaani raha tu, raha kabisa. Ghafla zile connection zikakata zote zote kabisa, na yani na uzote wake. Kikafika kipindi wale watu hata ukimtumia message hivi ya kujibu, akikujibu anakuuliza hivi, ina maana mtumishi, Siku hizo najua nasikia unajiona sana. Sasa unamjibu huyu mtu uliyekuwa unamwombea akikuuliza jambo la namna hiyo? Kwenye hicho kipindi ndicho kilichonikaribisha zaidi kwa Roho Mtakatifu. Nikagundua okay, amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Wakati Mungu ananiambia mwaka 2013 kwamba utaenda Dar es Salaam kufungua huduma, kwamba utarudi tena Dar kufungua huduma. Dar es Salaam nilikuwa na connection na watu wengi sana. Nikasema asante Bwana, isizikaribie hizo siku. Sikilizeni niwaambie siri. Ulipokaribia muda, hakuna hata mtu mmoja aliyepokea simu yangu wa Dar es Salaam. Waliopokea simu zangu walinitukana. Na kwa wale watu ambao nilikuwaga na connection nao kipindi kile, hakuna hata mmoja ambaye tunawasiliana naye mpaka leo. Na mimi sitaki sasa hivi mazoea na mtu. Mimi nataka mazoea na Roho Mtakatifu.
Amen.
Sitaki mazoea na mwanadamu.
Nataka mazoea ya, namtaka Mungu. Yaani namtaka nikae na Mungu, nikae na Mungu siku zote. Kwa sababu ukikaa na Mungu kuna kitu cha thamani ambacho hata kama wengine wakikiona hakifai, kuna watu watakiona kinafaa. Amen. Mungu atakubadilisha, atakupa neema ambayo wengine, yani lazima ukisimama mahali watu watasema huwa ana kitu cha ziada, tunakitaka kitu hiki. Mbona ana kitu cha ziada, akizungumza maneno yake ana hekima. Kuna hekima fulani ambayo naitaka na mimi. Kuna yani, afu akizungumza maneno yake yamejaa uponyaji na utaka na mimi. Sikilizeni. Yani katika vitu muhimu ambavyo, kwa mfano mtu akiniuliza kwamba nataka nikafanye huduma, swala la kwanza nini? Tamwambia maombi. Yale mambo mengine yote yatafuata sasa, ya utakatifu, ya sadaka. Unakuwa mtakatifu uombe, watakudufua, utakuwa kama nani punching bag, utapigwa. Mashetani ni ya ajabu sana. Ngoja nitoe ushuhuda wa mchungaji wangu, baba yangu. Wakati tunaokoka kipindi hicho, mchungaji tukamkuta yeye alikuwa hapendi sana maombi. Mama mchungaji ndo alikuwa anaomba. Siku moja saa 6 za usiku, wakati tunaokoka, tukamkuta mchungaji yuko serious sana. Sasa kwa tunauliza ndo akaanza kutusimulia sasa kilichotokea mwaka mmoja kabla. Yeye alikuwa hapendi sana maombi. Anatoka kwenye kazi zake, anafanya kazi za ujenzi, anatoka amechoka. Siku moja saa 6 za usiku akiwa amelala kitandani, wakaingia watu, mikono, anaona mikono ikamvuta kitandani, akashikwa miguu akavutwa, akadondoka chini. Mama mchungaji akaanza kuomba pale pale, anavutwa kwenda nje. Kwenye mlango wa kutoka chumbani kuja sebleni kuna ubao wa flame mlango, ukamgonga hapa wakati wanamvuruta na kichwa, ukamgonga hapa mpaka pakavimba. Wakatoka naye mpaka nje, akawakuta wamama majirani, kumbe ni washirika, ni wachawi, na kuna wengine wanakujaga kanisani kwake, akawakuta wanacheza pale ngengengenge. Ngoma zinaendelea. Sikiliza, anasema alifumba macho akagundua kumbe hii vita sio mzaha, na kama sasa hivi imefika kipindi cha kuvutwa miguu namna hii, tumefika kwenye dangerous zone, na hapa tusipoomba tumekwisha. Anasema alifumba macho, anasema aliomba kama dakika moja tu, kafika saa 11. Tokea siku hiyo kukawa na maombi ya lazima ya kufunga kwenye familia yake. Sisi wakati tunaokoka, anafunga kwenye familia ya mchungaji, wakiwa wamefunga, anafungishwa hadi mtoto wa miaka 2. Tulikuwa tunafunga naye, anafungishwa masaa 12, tena naambiwa kakae kanisani, hatakiwi nyumbani kuonekana. Katoto tumefunga nako mpaka nikawa najiuliza, mbona mtoto mdogo hivi yuko kwenye maombi? Mchungaji akasema hakuna mzaha nyumbani kwangu, kwa sababu hawa watu, hawa watoto nikiwadekeza shetani atawaua. Natakiwa niwafundishe njia ya kushinda. Katoto kale kakawa tunafunga nako mpaka siku moja kakasema, kalisinzia, kakasema nimemwona Yesu amekuja. Kipindi hicho mimi sasa hata macho ya rohoni hayajafunguka, sijamuona Yesu. Nikaanza kulia, Mungu, Yesu, wewe unatokea kwa mtoto wa miaka 2. Mimi umeniacha hapa. Kipindi hicho nikiwa mchanga nikaanza kulia sana. Nikasema labda uniue tu sasa Bwana. Maana mimi hujanitokea. Unamtokea mtoto wa miaka 2. Kanasimulia nimemwona Yesu. Ila usiriasi huo kwenye nyumba ya mchungaji uliletwa na wainjilisti wa kichawi. Sikilizeni niwaambie, Mungu akiona kwamba hauombi, anaweza akaruhusu wainjilisti wake wakakutembelea. Wakakuhubiri injili. Maanake ile injili ya kawaida unakuwa umeshindwa kuielewa. Sasa anaweza akaruhusu wainjilisti wa tofauti wakakuhubiri. Kwa hiyo maombi ndio msingi wa kila kitu. Kwenye maombi unaweza ukalibeba taifa la Tanzania. Kuna kipindi mpaka Mungu, kuna kipindi hiki nakumbuka mwaka jana Nikawa naambiwa omba kwa ajili ya Burkina Faso, omba kwa ajili ya Niger, omba kwa, yaani Mungu anakupa ratiba kwamba taifa hili linaonelewa, liombee. Kwa hiyo unaanza kuwaombea, na ukiomba ndani ya siku 2 unaona matokeo yametokea. Omba, dhahabu zao zitachukuliwa. Omba, omba wafukuze Wafaransa. Mnaomba, mnaomba, baada ya muda Wafaransa wanaondoka. Wanaondokaje? Watu wamekaa miaka 400, wanaondoka kwa maneno tu. Kama kipindi cha zamani, kipindi nchi zinapigana za Afrika kuondoa wakoloni, wao hawakuondoka. Sasa hivi waje waondoke, nini kimetokea? Si wangeweza kulianzisha tu. Bwana akaniambia hawa hawataweza kuondoka hivi hivi, watoe kwa maombi. Kwenye maombi unaweza ukaprogram taifa, unaweza ukatengeneza chochote unachokitaka. Familia yetu ilikuwa ni familia ya Kiislamu. Baba na mama walikuwa waganga wa kienyeji. Lakini hata wiki tatu tu zilizo, wiki 2 zilizopita, mama yangu mzazi, kuna mdogo wangu akawa amemtembelea, anasema mafuta ya upako yameisha. Kaninunulia haraka, wakanunua mafuta na yaombea. Ana naishije sasa, mafuta ya upako yameisha. Hakuna uganga tena. Ni maombi yanatawala. Kwenye ile familia Mungu ameikamata kwa jinsi ya ajabu. Kuna kipindi nakumbuka nilienda maombi ya wiki nzima kwa ajili ya familia yangu. Ile nakuja kutoka huko nikakuta vikao vya kufukuzwa. Sasa najiuliza, mbona nimeomba hapa mambo hayajatokea? Sikiliza. Ukiomba halafu ukaona mambo yameinuka, Mungu ameshasikia maombi yako. Shetani anakuja kukatisha tamaa. Wewe usivunjike moyo.
Amen.
Endelea kuomba pale pale.
Amen.
Hakuna kuvunjika moyo.
Amina.
Unaomba mpaka matokeo.
Amen.
Unaomba asubuhi, omba mchana, omba jioni na usiku. Sikiliza nikwambie, nimeiombea hiyo familia yangu ni mwaka wa 17 sasa. Hakuna kuchoka. Ndani ya huo mwaka wa 17 baba na mama wote wakaokoka. Kaka yangu amefungua kanisa, mdogo wangu anafungua kanisa, kuna dada yangu mwinjilisti anahubiri Injili, na wengine hata akiugua tu anakupigia simu ili umuombee. Kwa watu ambao uganga ulikuwa nyumbani, mimi nimeanza kutibu watu kabla sijaingia darasa la kwanza. Tunafika darasa la sita, mnatumwa na mzee kwenda kuzindika maduka ya watu, kuzindika nyumba za watu. Tumesafiri sana sisi kutoka kwenye familia ya namna hiyo, sawa, mpaka hiyo familia maombi yaeleweke kwenye hiyo familia. Unafikiri kitu kirahisi? Watu wengi huwa wanalaumu hawaombi. Wewe usimlaumu mwanadamu. Mwanadamu anaweza akakutendea mabaya kama kuna roho iko juu yake. Wewe endelea kumwombea. Ukimwombea mabadiliko yakitokea. Nakumbuka baba yangu mzazi mwisho mwisho wa uhai wake akaniambia, mwanangu, nisamehe, sikujua kama njia hii uliyoifuata ina faida kubwa namna hii. Kaambia baba, haujanikosea chochote. Akawa anahitaji hivi hapo, yaani mtu akikutuma ndio atapata changamoto, anaingia vita na mzee. Ukae karibu, mjifunze maneno ya Mungu. Unasoma mistari, unamfafanulia neno, unamfafanulia neno, analisikiliza ile neno mpaka analia. Kwa nini? Kwa sababu nimemkuta mwaka mzima tumbo lilishavimba, miguu inauma masaa yote, halali, analia mpaka machozi yanatiririka machozi mpaka anageuka yanakauka machozi. Alafu nilipofika nikamwambia kilichokuwa kinakutesa ni mapepo, nimeshayaona. Sasa sitauondoa kwanza ufahamu. Nikisogeza mkono wangu tumboni kwako utasikia moto wa ajabu. Niliposogeza mkono akasema unanichoma. Nikamwambia umeona? Akasema sasa hiyo ni nini? Nikamwambia inayochoma ni mapepo. Yatoa sasa mwanangu. Tukakemea akatoka. Akaanza kujisikia vizuri sasa. Siku hiyo akalala na kulala masaa mengi. Baadaye nakuja kuamka anasema ina maana kumbe huyu mwanangu yeye alikuwa amebeba neema ya design hii ambayo imetugharimu kukaa Bugando miezi 6, kukaa kwa waganga zaidi ya miezi 8. Alafu yeye anaweza kusuluhisha tatizo hili ndani ya dakika 5.
anaweza kafanya jambo ambalo kwa akili za kibinadamu impossible, imeshindikana, lakini kwa maombi kila kitu kinawezekana. Wewe unaombea familia yako ibadilike. Kuna mwingine ana mwezi mmoja anakata tamaa. Baba, katika jina la Yesu ninaomba mzee wangu abadilike, sina nini abadilike. Unamkuta macho makavu, anakuangalia na hii, unasema Mungu asikii maombi yangu. Mimi huu ni mwaka wa 17 na naendelea kuomba kwa sababu nazijua njia za shetani. Biblia inasema wala hatukosi kujua hila zake Ibilisi, tunazijua njia zake shetani. Shetani yuko hivi, usianze kujipongeza sana ukiona watu wamebadilika, na wale waliobadilika endelea kuwaombea. Yaani wewe uwe covering. Kuna ushuhuda mmoja wa baba mmoja alinifurahisha sana. Yeye alikuwa anaombea ndugu zake waokoke, akiwa anaombea mambo mengine anawaweka kwenye maombi. Watu wawili wamezaliwa familia moja, akaomba miaka 60. Mwaka ule wa 58 mmoja akaokoka. Mwaka wa 60 mhubiri akafa. Mwaka wa 62 akaokoka na yule mwingine akaokoka mpaka akawa analia, anasema ningejua hii neema mapema, kumbe mdogo wetu, kumbe kaka yetu alikuwa anatuombea. Ashakuwa mzee sasa, anahubiri injili, analia, anasema choambia hiki ni kitu cha msingi sana. Yeye mwenyewe zamani alikuwa anaona sio ya msingi. Sikiliza, maombi yanaweza kubadilisha taifa, maombi yanaweza kubadilisha familia, maombi yanaweza kubadilisha chochote unachokitaka. Familia yetu walikuwa hawafiki mbali kwenye elimu. Yaani mtu anakuwa wa kwanza darasani, wa kwanza darasani, alafu anaishia form 4 anakataa shule, au anaishia form 3 anakataa shule. Nikaanza kuwaombea, nimekutana na miungu ya ajabu. Nakumbuka wakati naenda kwenda kufanya mtihani, kwenda kufanya mitihani yangu ya mwisho nikiwa namaliza digrii ya tatu, nilikutana na pepo moja la ajabu lina mikono ya chuma, likaniambia, likashika utafiti wangu, likasema utafiti haupiti. Na kwenye elimu ya ngazi ya juu utafiti ukikataliwa, manake hauwezi kufanikiwa, umalizi. Nikaushika ule utafiti, na mimi kwenye utafiti nilikuwa nimefanyia wanafunzi wenzangu kama sita, wamefaulu wote tena, yani wameandikiwa excellent, safi, GPA zinasoma vizuri. Mimi nikawa mtu wa mwisho kukusanya utafiti wangu. Nilikuwa nafanya utafiti nachanganyikiwa, yani kichwa kinachanganyikiwa, si kinachoendelea. Nilikusanya utafiti ukiwa na makosa, nikaufunika damu. Wakaja wakanisaisha mpaka wameweka yani distinction, yani mambo mazuri kabisa. Mwalimu akaleta akanikia mpaka modo watu waniige mimi, lakini mimi najua una makosa mengi mno ule utafiti. Hawakuukagua. Nini? Nilikuwa napigana na mashetani. Lile shetani likasema likaa kwenye ukoo miaka zaidi ya 600 halitaki shule. Likaniambia hautafanikiwa huo utafiti unaofanya. Na mimi nikamwambia utafiti utafanikiwa kwa jina la Yesu. Tunabishana naye, nikamwambia tutaona. Nikaona malaika wametokea. Malaika walipotokea nikatoka. Utafiti wangu ukaenda ukakubalika, tena yani ukawa unabebwa vizuri mpaka na wageni niwaelezee kuhusu utafiti. Yaani I say, mimi najua vita niliyokutana nao, na nikaambiwa kwa sababu umeuvunja huo hicho kiambaza, wale wengine watapita free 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 free. Kuna watu Mungu anawainua. Ukiona Mungu amekupa neema kwenye familia, wewe ni kama bulldozer, yaani ni kama anaitwaje kwa Kiswahili?
Trekta. Makatapila.
Makatapila. Sasa hiyo katapila unatengeneza barabara ili watu wengine waje wapite kwa amani. Hiyo barabara hata usipoipitia wewe, wale wengine wakipita, neema ya Mungu inatosha.
Amen.
Kwa hiyo wewe unaweza ukaubeba ukoo mzima na ukabadilisha uchumi wa familia, ukawabeba kwenye maombi mpaka Mungu akaweka kamwe, akaweka mahali, akawapa uchumi mzuri, ukabadilisha elimu, Ukabadilisha kila kitu, ukabadilisha imani. Inawezekana. Kwa mtu anayeomba hakuna kitu kinachoshindikana. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 anasema ombeni bila kukoma. Manake unaomba hakuna kunyamaza. Nani ananielewa tu mkono na?
Amen.
Nani ananielewa aseme yenye nguvu? Nani ananielewa aseme yenye nguvu? Iprasupagagadish ramandiaso katabarada leshina mashetaba. Kuna kaka yangu ameanzisha kanisa Bukoba. Hebu tumuombee, anaitwa Samuel. Omba Paloli. Leo ni ibada yao ya tatu. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunaomba kwa ajili ya Samuel na familia yake. Tunatamka ulinzi juu ya kanisa lao kwa mamlaka ya jina la Yesu, na tunatamka kibali, lakini pia ukawape na kibali cha pesa kwenye huduma hiyo. Neema ya Mungu ikaonekane katika maisha yao kwa jina lenye uweza la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Ninakushukuru Jehova. Baba, ninafanya vita kwenye ulimwengu wa roho. Kila silaha itakayoinuka juu yao haitafanikiwa. Baba Mungu, wasaidie, neema yako ikawe juu yao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Lekazo mandela bagadish kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na Mungu katupe kibali cha kufika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Wewe ni Jehova, mtendee miujiza. Baba, mlinde, msaidie, Roho Mtakatifu mfundishe, maana wewe ndio mwalimu wa kweli, katika jina lenye uweza la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen. Jana karibu, hebu simama hapa rafiki. Rika paradusa mande ya kukosa paradisia. Sasa unasikia? Unakumbuka kipindi kile tuliweka wakfu kwa ajili ya kanisa? Kazi inaendelea, sawa? Umefika mazingira haya, hakuna kunyamaza. Utakaa mazingira haya, wote wamsaidia makanisa likue, sawa? Wanaye karibu, wanaye karibu, fundisheni, fanyeni ushuhudiaji tena. Hapa unapotengeneza mazingira haya, unatengeneza maisha yako mwenyewe. Kwenye utaratibu wa kanisa letu, hakuna mtu atakaye kuja kukusumbua, kuja kukuletea sijui nini nini hapo. Ukifeli umefeli wewe, lakini sisi hatutamani kufeli. Tutakusaidia hatua kwa hatua mpaka pale utakapojisimamia, na tutakusimamia mpaka pale utakapokuja kuoa, uwe na familia yako na kanisa liwe limeshafikia pazuri. Kwa hiyo fanya kazi mahali hapa, kwa sababu ni mahali ambapo Mungu alikutamka. Fanya kazi mahali hapa kama hautafanya tena. Sio kama unanielewa. Fanya kazi mahali hapa kama hautafanya tena. Maanake huo na sisi ndo mchango wetu kwenye maisha yako, kukushika mkono. Vitu vyote unavyoviona hapa hivi ni mali ya kanisa. Huu ni mwanzo. Tutakushika mkono pale tutakapoweza, hatutakuacha hivi hivi mpaka huduma ikue, lakini mpaka uwe na familia yako. Sasa ili huduma iende, Mungu huwa hapendi wavivu. Amka asubuhi, nenda kashuhudie. Ukizipitia nyumba 500 hautakosa watu 20 wa nao. Na mahali hapa wewe kwa Mungu alivyosema kipindi kile, hautatoka Kisarawe. Sasa kwa sababu hautatoka Kisarawe, kama waga unajifunza na kuongea vizuri na wenyeji jifunze. Maana kama hautatoka Kisarawe, sisi tutakuwa tunakukuta wewe utakuwa mwenyeji wetu Kisarawe. Mwambie mama ache utakuwa mwenyeji wetu Kisarawe. Joshua atakusaidia kwa muda, lakini Joshua kanisa lake iko Mbagala. Mimi Mungu ameninyima kukaa sehemu moja.
wangu, hilo ni lingine. Namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa sababu hata Mbagala sitakaa sana, Mungu ananiita tena Bagamoyo. Na wakati unarudi unakuja unazungumza kuja, Bwana akaanza kuniambia, kwa sababu anakuja huyo kijana, anza kuandaa mazingira Bagamoyo, anza kuandaa mazingira Bagamoyo. Sisi tutaenda kwenda kutulia moyo. Mnapofanya kazi ya Mungu fanyeni kana kwamba unapoifanya hii kazi hautafanya tena. Kanisa linapokuwa ndio mafanikio ya mchungaji. Na madamu, kwa sababu Mungu alishapatamka mazingira hayo, unapokutana na vita ya namna yoyote ya kiroho, mwambie Mungu, ni wewe uliyeniweka mahali hapa. Unamwambia kama wewe Mungu uliyeniweka mahali hapa, vita hii naikabidhi mikononi mwako. Utafika mbali. Hata miaka mingapi? 19. 19, 19. Hii inafaa sana kwenye utumishi. Moses Kulola alianza harakati za kumtumikia Mungu akiwa miaka 18. Akatumika mpaka uzee mwema. 19 ni miaka mizuri sana. Kwa sababu 19 unaruhusiwa na kupiga kura. Nabii Yeremia wa kwenye Biblia alianza akiwa na miaka 16. 19 mzima. Fanya kazi kama hautafanya tena. Manake uwekezaji unaouwekeza, nguvu zako unazozitumia kwenye kazi ya Mungu huwa hazipotei bure. Mungu huwa analipa. Fanya kazi. Na wewe msaidie mwenzio, mtengenezee connection, ila msikae tu nashuhudiwa hivi, mshuhudie tena hizi nyumba. Yaani ikiwezekana kanyage kila nyumba. Na kuna maombi mengine ambayo huwa ni maombi mazuri, mnaweza mkawa mmechoka kushuhudia, mnapita kwenye barabara mnakanyaga, sema kama Yoshua alivyokanyaga, sema popote zinapokanyaga nyayo za miguu zake amekwisha kupatwa, ninateka mitaa hii, miungu yote naiweka chini ya miguu yangu. Ulimwengu wa roho uko chini yangu, ulimwengu wa roho wa giza na wa nuru upo chini yangu. Mtu yeyote mkuu aingia hapa ajue kwamba mimi ni niliyetangulia mahali hapa. Baba, kwa jina la Yesu naiweka chini ya miguu yangu. Unavyoyazungumza haya maneno na ukiwa umefunga, ukiwa unaomba, unanena kwa lugha, huwa yana nguvu isiyokuwa ya kawaida. Mami, nimekuita kwa sababu nataka tumbariki kijana. Maleso tabaladea rabalaba zonomosi akatea rapaseteke. Sikilizeni niwaambie, unavyomtumikia Mungu na Mungu naye anaangalia mahitaji yako. Wewe sio mtu wa kuzunguka, manake hapa ndo kwako. Baada ya muda Mungu atakuja kupeke mazingira haya, wewe umeshakuwa mzalamu tayari.
Amen.
Utakuwa umeshakuwa wa huku. Kwa hiyo na tunakuombea leo ili ukue, uenee, upate mali katika wilaya hii. Lakini pia tunatamani kuja kukutana na wewe siku moja ukiwa sasa na darasa la kinabii la watoto wako wa kiroho. Ukiwa na darasa la kinabii unasema hivi, tunataka wengine watume, sijui wapi huko, hata vijiji vya huko sivifahamu. Sasa hiyo panaitwa
Kuna vinaitwa Vigama.
Vigama.
Vigama maeneo yani sasa Vigama hata humu Sanze Ngerengere kote.
Sanze, Ngerengere, huko kote unatakiwa kufika. Tengeneza mazingira. Kwenye kipindi hiki cha sasa hivi, wewe huduma haitahitaji mchango wowote sijui wa kipesa kutoka kwako.
Tutafanya mpaka pale ambapo huduma itakapoanza kukaa sawa. Natamani nifanye kazi ya Mungu hii kwa sasa. Soma sana neno, omba sana, usiache kuomba. Muhimize. Wewe na kuacha naye, muhimize. Kumbuka Mungu akupa muda mchache wa kukaa hapa Kisarawe. Mbagala inakuita. Alafu sasa unaenda kuoa mwezi wa 4.
Ndio baba.
Sasa kwa sababu unaenda kwenda kuoa mwezi wa 4, anza kupata shida. Aje badala ya kufika kwenye huduma. Ele tutaona kitakachofanyika, lakini hii huduma inatakiwa ikae sawa. Ili kutoka hapa, kwa sababu nilikuja nikaona kutoka hapa walikuja wakazaliwa watumishi wa Mungu wengi. Kuna wainjilisti, kuna wachungaji, wanatoka mahali hapa wanawekewa mikono, wanaenda tena kwenye huduma sehemu nyingine. Piga magoti tukuombee. Jamani, huyu ndo mchungaji wa Kisarawe.
Amen.
Amewahi kuwepo Kisarawe. Kipindi hicho walikuwa tulikuwa tunaabudia kule chini. Tulikuja, maana mimi nimekuja Kisarawe mwaka 2020 nikakaa wiki mbili. Nilikuwa napita na wasalimia, wakapatikana watu. Sasa walipopatikana watu, kukawa na uhitaji wa kanisa. Na mimi sina wito wa kukaa Kisarawe. Kwa hiyo tukaanza kumtafuta mtu ambaye anaweza kukaa Kisarawe. Mungu akamsema huyu kijana sana. Kwa hiyo Mungu amempa neema ya mahali hapa.
Amen.
Na kwa sababu amempa neema ya mahali hapa, sasa kanisa likaenee kwenda mpaka Bigama, kwenda Nyerere, likaenee mpaka na wilaya zingine za mkoa wa Pwani.
Amen.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Mkatoke mazingira haya, mkapande kazi ya Mungu kila mahali kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
My God. Mami? Maleso baladeshenia. Miminia mafuta mwanao. Ninachowaomba sasa nyinyi watumishi wa Mungu wote, fanyeni kazi kwa kushirikiana. Kuna kipindi mtu mmoja kanisa lake linaweza likakuwa, wasaidie wenzio ambao makanisa hayajakuwa.
Amen.
Kwa sababu hapa nazungumza na watu ambao tayari watakuwa na makanisa muda sio mrefu. Sasa fanyeni kazi kwa kushirikiana.
Amina.
Mungu huwa anampenda mtu yule ambaye anataka wengine wakue kuliko yeye. Huyo mtu wa namna hiyo Mungu huwa anamfanyia mambo makubwa mno. Fanyeni kazi kwa kushirikiana. Pia muwe mnakuwa na maombi ya pamoja ya ushirikiano. Mkiwa na ushirikiano namna hii, Tanzania itawaka moto katika jina la Yesu.
Amen.
Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa mwana kondoo.
Amen.
Damu ya mwana kondoo italiosha taifa la Tanzania.
Amen.
Watu watakuja kwa Yesu maelfu kwa mamia.
Amina Baba.
Nasikiliza, nawaandikia nyinyi vijana, maana mnayo nguvu na mmemshinda shetani.
Amen.
Amen.
Vijana, nguvu mnayo, itumieni, muwe na ushirikiano.
Amen.
Mtaji wenu mkubwa uwe maombi, maombi na utakatifu na sadaka. Maombi, utakatifu, sadaka. Yaani kila kitu kitakuwa sawa. Mkiona mwenzenu kwamba amekaa mahali kanisa linalegalega, mnaweza mkapanga, mkaenda mkamtembelea, mkamtia moyo, mkafanya kazi ya Mungu isiyokuwa ya kawaida mahali pale, kwa sababu maeneo yanatofautiana. Kuna eneo jingine anaweza akaenda mtu likawa na vita kubwa ya kiroho, likaifanya huduma ikakaa kwa muda mrefu. Sasa huyo mtu wa namna hiyo asiferi kabisa kipindi mkiwa mnaishi. Muwe na mbegu ya namna hiyo ya kusaidiana hata katika kipindi ambacho hatutakuwa pamoja.
Nyinyi msaidiane. Mbegu hiyo ipandwe ndani yenu na muwe na umoja. Mkifanya kazi kwa design hiyo, hakuna kinachoshindikana kwenye huduma. Huduma ni rahisi mno. Shetani huwa anatushinda pale tunapouanza umimi, kwamba nataka nijenge kwangu pakule, unajua wale wenzangu, nataka niwe na upako mkubwa, nikifanya hivi wewe wanashangaa wenzangu. Hebu waombee na wao wapate ile neema ambayo wewe unaifurahia. Ukiwa na connection yoyote, tamani na wao waipate wenzio. Nyinyi wenyewe mmekuwa mashahidi. Nimewapa na uhuru mpaka na kwenye magurupu, mnafanya vitu vingi, mnafanya kila kitu. Sasa kwa uhuru huo, na nyinyi mkafanye kazi kwa umoja. Mkifanya kazi kwa umoja, nina imani mnazo nguvu za Mungu, mtafanikiwa sana. Mbona kazi hii ni rahisi? Nimewahi kuona huduma ambazo kanisa la mahali hapa linalichukia kanisa la mahali pale. Wale watu wa namna hiyo huwa hawafanikiwi, kwa sababu ukimchukia mtu utatamani afeli. Kuna kipindi nilikuwa nafundisha vijana utumishi, baadaye wengine wakawa wako kwenye maombi makali. Mungu akaniambia hivi, nimeweka mkutano sasa, hawawezi kuhubiri wote. Tumeweka wahubiri wengine, tukaweka wana maombi. Wana maombi wengine wamefunga mpaka siku 5, anaomba Mungu, nguvu za Mungu, miujiza isidhihirike na hubiri fulani mpaka itakapofika zamu yangu ndio miujiza idhihirike. Sema hao watu ni wachanga, hawaelewi njia za Mungu zinavyofanya kazi. Kwa Mungu iko hivi, ukipenda mwenzio yampate mazuri, na wewe yanakupata mara mbili. Ukitaka mwenzio yampate mabaya, yanakupata mara mbili. Biblia inasema alipenda kulani nako kukampata. Lakini ukipenda kubariki, baraka ya Mungu inakuwa juu yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu, hebu simama kwa pamoja, utanyosha mikono yako kuelekea mahali. Ninatamka neema na kibali juu ya kijana huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaweka mkono wangu wa kushoto nikimaanisha utajiri na heshima. Mungu kampe heshima na utajiri katika wilaya hii ya Kisarawe. Baba Mungu, kipindi kile ulinionyesha amenunua gari.
Ukajile kibali chako Bwana, ukajile uweza wako Isakayo boseke imina yonasaka iwekisayana wenekemana ikibonda yagesa ikibonda yagena yeteresa wekinayona yependa
Baba, jambo hili lisiwe la muda mrefu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lamande sokata balagadesh. Rabaya masonda rabagata. Ragati solimbrahada. Baba, naweka na mkono wangu wa kulia juu yake. Ninafungua vipawa na kalama juu yake.
iwe jenano iwe negemanga iwe negemanga yegere yeyona ipendegeno yekanda kanyunda
Ninamweka kwa ajili ya huduma ya Kisarawe. Mungu tumie kwa mamlaka jina la Yesu. Tumie katika ujana wake. Kuanzia sasa ninaachilia upako wa kinabii na kuweka wakifu kwa ajili ya huduma ya Kisarawe tena.
wekeke baba wekese imesanda yago yekebanda yago samajise imene imene jile imene Jehova imene maindu masakade chiwini kazama
Ardhi ikukubali, viongozi wa kukubali, na atakayepigana na wewe anapigana na Mungu aliyekuita kwa jina la Yesu Kristo. Watu wowote watakaoinuka kinyume na wewe utawapiga kama mtu mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Vita yoyote itakayoinuka kinyume na wewe utaipiga kwa neno moja kwa jina la Yesu Kristo.
chimene isinina yuinikite ibila Jehova jiwini kama
Ninakupa mamlaka katika wilaya ya Kisarawe, ninakupa nguvu katika wilaya ya Kisarawe, ukakue na kuenea, wakatoke wachungaji ndani yako, wakatoke wainjilisti ndani yako, wakatoke manabii ndani yako, ukawe na hekima ya kuchunga, ukawe wewe baba wa watu wengi. Pokea neema ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Sokabaladosh lamande sokita baladea radese temandara bagadesh lakaparaze peleja lebaya dosamenda labagatea meresekete mandara bagadesh.
Chaya mando ya nateke chwekekema chwekete chaya chweka lekese chimo rike ate paya tero kita rukisa ilata ilala ureke yesete waraba yeneke waraka boseke
Toa, hebu itoe miguu yake, itoe viatu kwenye miguu yake, imiminie mafuta na hiyo miguu. Eleba ya kasandalabaya retaya mandeso kita mande ya kukosa lebaya setaraba ya dos redea mandeso kita baragatea.
weleke baba
Miguu yake ikawa na nguvu za Mungu, Mazindiko yakavunjike kwa jina la Yesu. Mazindiko yakavunjike kwa jina la Yesu. Akifika kwenye familia yoyote, kama haijabarikiwa familia ikabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, mtumishi wako akabebe baraka kwa ajili ya Kisarawe, Kisarawe na viunga vyake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Rabayadosa paradeshia lemande sokita badeshi, ninaachilia upako wa ubaba ndani yake, the Father anointing. Atakapoweka mikono juu ya mtumishi yoyote wa Mungu, huduma ya mtumishi huyo ikahurike, ikaanze moja, ikaanze kabisa kwa jina la Yesu. Akatie moyo wachungaji wengi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Receive the anointing. I give you power. Nakupa kiwango cha upako kikubwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naomba mafuta. Baba, mafuta haya nitakapomiminia atasikia kama mwili wake unataka kupasuka. Kuanzia leo, mahali popote utakapoona kama umefeli, nguvu za Mungu zikakustahilishe kwa jina la Yesu. Ukashinde kwa nguvu za Mungu. I give you power. Ninakupa nguvu ya kushinda mizimu, ninakupa nguvu ya kushinda miungu ya aina zote. Ukaendee Kisarawe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakupa na utisho wa Roho Mtakatifu, utisho wa Roho Mtakatifu juu yako. Rabayatosa parada yekesa kanta rabayade lilime zonda ya bakataya rakaparadu samande sokita baya. Lezende mandoshama rereshe kete rebaya manzere sotana lezande la bayadoza paladesia ikabasataba la pasete mende rebadagazokota sherikatosa nemandosa leketosata rebashanda rebasekeberia rebasakebenosa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapasekete. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Toka adui ndani yake. Toka adui ndani yake kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Kwenye Mungu roho. Moto. Moto. Fire. Fire adui. Fire in the mighty name of Jesus. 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 Fire mafuta palaso patabaya. Rekesenderebayados. Rapatekesedi. Remandorobosa. Kwa jina la Yesu. Roho iliyojipanga kuharibu mimba, toka. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Fire! Fire! Sheketubili sendendo saparada. Mizopatabadish. Rateso ribahando saparade. Ribaya na masende. Mweke mkono na kiunoni. Remanesora bashete. Rebaya na masanda bakata. Rakadesha keta baradoshia. Wewe mtima binti, kwa jina la Yesu Kristo, neema ya Mungu ikae juu yako, nguvu za Mungu zikae juu yako kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakutamkia uzima na kutamkia uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shitirina surida rinamasherebe sotabaya rinasheketerebea redamande sokatabaradish amaradeso kanamande akaparaya renase kata baradesh. Mwekee mkono tena tumboni mama. Tamka maneno ya Mungu, tamka maneno ya Mungu. Shekeribahada rabasete mando sopaya Rikarabaseterigadush ramanda sukita baraka dusha. Kwa mamlaka ya jina la Yesu natamka ulinzi juu ya mtoto wako tumboni kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. I release power in the mighty name of Jesus.
Yako kwa njia ya kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mbili tena juu yake, damu ya Yesu, damu ya Yesu kamfunike, damu ya Yesu kamfunike, kaondoe
Ria maserede shabaya dosa rakatima numosabala inama sheterede yada hazonomosi.
kila maumivu ya kila aina yakaondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu.
Kijana, nakutakia kibali mazingira haya kwa damu ya Yesu. Hivi tuna shetani yeyote mesalama setea. Rudia maneno haya, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninatubu, naomba unisamehe pale nilipokosa katika kuwaza, kunena na kutenda. Ee Yesu, ninaomba ulinzi wako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Naiweka na familia yangu mikononi mwako. Yesu nisaidie. Omba pale ulipo, kila mmoja aombe kwa sauti. Omba kwa sauti, omba kwa sauti. Shakarabadosa. Rezandarabakashke. Katusabaisha. Baytusabela kata. Rikahazosana. Kekeshekete. Shekerebe. Yakandabagado. Yekelamando sabaya. Elisa katabayadosa. Omba kwa sauti. Shanamago, Roleshabaya, Yebayando, Sheketeni Manaraba, Yedasabaya, Yedaraba, Yekeridabashanda, Yemanda Seketebasa.
You will
Ukisikia kuombea maisha yako yaombee. Ukisikia kuombea kanisa la mahali hapa ombee. Ukisikia kuombea ndugu zako waombee. Kwa jina la Yesu Kristo, omba mahali pale ulipo. Roposopa, yekenamanda, yeketa baradesi ya kopaya. Na mandaramando supada, rekere, ebayando samaya, enashekereda, ereba shikatabado, imandarabayakata. Sema Yesu, mchana wa leo ninakuja mbele zako, ninaleta familia yangu mikononi mwako, ninazuia uonevu wa adui kwenye familia yangu kwa jina la Yesu. Fursa za biashara, za kazi alizoharibu shetani kwenye maisha yangu na kwenye familia zangu, ninarudisha kwa jina la Yesu. Yesu, ninafanya vita kwenye ulimwengu wa roho, napambana na mashetani wanaoharibu maisha yangu. Kuanzia leo ninarusha moto kuzimu. Fire! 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 Endelea kuomba, endelea kuomba. Rasheketeba, riparadosa pande, rakasokatabarade, yekeseketemandoya, yaparabayados.
Kwa jina la Yesu Kristo
Omba, omba pale ulipo, omba, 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 omba pale ulipo, omba, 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 omba. Rakaseketekere, ninafanya vita kwenye ulimwengu wa roho, mashetani yaliyoharibu maisha yako, yaliyoharibu biashara, yaliyoharibu ndoa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Rekise teteba, lemandarabakorada, lelaparadesha ketaba. Endelea kuomba, endelea kuomba.